Moja ya swali maarufu sana katika DM yangu ni application gani inayotumia kuedit videos? Hili ni swali ambalo limekuwa ni sugu na ni swali la watu wengi. Acha nikuibie siri. Application ninayotumia, na hii nimewajibu watu wengi sana, application ninayotumia ni KineMaster. Sasa imekuwepo ni kipengele unapokuwa na content kwenye simu yako au una content umezishoot kwenye simu yako, alafu hujui application gani utatumia, au unaijua application alafu hujui kuitumia. Wengi ndio wameenda wamedownload KineMaster, lakini bado maswali yamekuja. Nilikuwa sehemu fulani, nilikuwa sehemu fulani, kuna sehemu fulani na hapa na hapa na hapa sijaweza kupita. Sasa leo kwenye matumizi extra na kupitisha kwenye hatua moja baada ya nyingine ya kutumia application ya KineMaster. Hii ni application ambayo imeanza kufanya kazi mwishoni mwa 2013 kupitia simu za Android, lakini imeshawini tuzo kibao tu na ni moja kati ya application ambayo imekaa kiprofessional zaidi kwa editor yoyote ambaye ni professional au editor yoyote ambaye anafanya video, ana edit video kwa muda mrefu, akitumia application ya KineMaster anaweza kanipa jibu ya kwamba hii ni application ambayo ni pro, ni professional kabisa. Unaweza ukafanya option nyingi ambazo unaweza kuzifanya kwenye kompyuta yako, lakini hivi sasa unazifanya kwenye simu yako. Na kama wewe ni beginner au ni kwa mara ya kwanza ndo unatumia application hii ya KineMaster na kupitisha kwenye hatua moja baada ya nyingine, na uhakika hautashindwa kuitumia hii application, na baada ya kuimaliza video hii utakuwa pro kama mapro wengine. Matumizi Extra, it's your boy Octagraphy, and here we go and KineMaster. Let's go! Baada ya kuidownload application yako, fanya kuifungua, na application yetu imefunguka kwa mfumo huu wa kulaza simu. Kwa hiyo KineMaster ukitaka kuedit lazima utailaza simu yako kama unacheza game vile. Na kama wewe ndo mtumiaji wa mara ya kwanza, utaona muonekano huu, ndo muonekano wake, yani huu ndo muonekano wa KineMaster kwa juu. Na mimi kwa kuwa nina project nyingi tofauti tofauti, sio mara yangu ya kwanza kutumia hapa, kuna project tofauti. Lakini kama wewe ni mtumiaji wa mara ya kwanza, unaweza uka create new project. Lakini pia kama unapenda kudownload templates au kufanya nini, unaweza uka get projects hapa, ukafungua hapa. Ila application hii unaweza kuitumia kwa kulipia, lakini pia kwa bure. Ila ikumbukwe kama unatumia kwa bure, wakati wa kuexport video zako zitatokea na logo ya KineMaster. Kwa huu ndio muonekano wake wa juu. So kwa hiyo ni mtumiaji wa mara ya kwanza ambao umedownload hii application na unataka kuanza kuedit video yako, unaenda kwenye ku create new. Utakapogusa hapo ku create new, vitakuja aspect ratio tofauti. Hizi ni ratio tofauti ambazo wewe unahitaji kueditia. Kwa mfano hapa, huu ni muonekano wa kulala kama video za YouTube, na huu ni muonekano kama video za Instagram au TikTok, au muonekano kama wa Insta, na ratio tofauti tofauti. So utachagua ratio moja hapo ambao unahitaji kuitumia. Kwa mfano hapa labda mimi nataka nitumie ratio hii hapa ya YouTube. Baada ya kuichagua hii ratio hapa, nitaenda kwenye next, na hapo itajifungua upande wangu wa timeline au upande wa kufanya project, yani upande wa kuedit project. Kwa hapa utakachokifanya cha kwanza, hapa umepewa options za wewe kuweza kuingiza media au kuchagua media yoyote, au kama ni video au ni picha ya wewe kuweza kuiedit. So hapa sisi tutasema tu tuchague video ambayo utaigusa hiyo video, then huu ndo utakuwa muonekano wako. Kifupi huu, yani hii ndo editing interface tunaweza tukasema, au ndo muonekano, yani ndo sura muonekano wa sehemu ya kueditia. Kitu cha kwanza ambacho ningependa tuanze nacho, umeona, ningependa tuanze sasa kuedit video yetu. Na kwenye kuedit video yetu ningependa tujifunze jinsi ya kuingiza, na tumeshajifunza jinsi ya kuingiza video au jinsi ya kuadd clip.
Umeona eh? Yaani tayari clip yetu tushai add hapa kama ambavyo tumeiselect hii clip na tukaweza kui-add. Umeona eh? Sasa tuna option au labda katika hii clip yetu ambayo tumei-add kuna kipande ambacho sihitaji, nahitaji kukata au kukitoa. Umeona eh? Nahitaji kukitrim hicho kipande. Labda kuanzia mimi nataka video yangu ianzie hapa, so nitaiselect hadi hapa unapopataka kuanzia, then tenda kwenye hiki ki icon cha mkasi, ambapo nikigusa hiki ki icon cha mkasi, hii ni sehemu ya kutrim na kusplit. Umeona eh? Kwa kipande ambacho mimi nataka kukitoa ni kipande cha nyuma. Umeona? Kwa hiyo mimi nita trim to left of playhead. Kwa hiyo nimetoa kile kipande cha nyuma ambacho ni kipande cha kushoto. Kwa hiyo hapa ndo sehemu yangu ya mimi kuweza kuanzia clip. Kwa hiyo hapo kama unataka kucut kitu au unataka kusplit clip yoyote, umeona hiki kialama cha mkasi kinahusika kwa asilimia kubwa. Lakini mfano umeshazikata clip zako mpaka hapo ulipofikia. Clip yangu nimetaka ishie hapa pap, umeona eh? Nakuja na trim hapo napopataka. Kwa hiyo kuna njia mbili ambazo unaweza ukatrim. Umeona? Kwa mfano hiki kipande cha hapa kati chote sikihitaji, nataka nianzie mpaka hapa ndo nianze kukitumia hicho kipande. Sio lazima nirudi tena huku kwenye kutrim kwenye mkasi. Ninaweza nikagusa clip ninayotaka kuitrim, then ikishaji highlight na huu kurasa na huu unjano, inashika hapa ambapo ilipoanzia hiyo video, then na drag kuparudisha nyuma mpaka ambapo sehemu nataka video ianzie. Kisha drag hapo, kile kipande chote kinakuwa tayari kimeshaweza kimejikata. Umeona eh? Kwa hapa tayari nakuwa na clip mbili ambazo tayari nimeziunga kwa njia tofauti tofauti. Umeona eh? Mfano kama hapo, hiyo hapo tap imefika hapo, then nikaunga clip nyingine. Lakini kuna kitu kingine ambacho unaweza kukifanya kwenye KineMaster. Unaweza ukaweka transition. Umeona eh? Labda kuziunga clip zako kutoka clip moja kwenda kwenye clip nyingine. Kuna transition mbalimbali ambazo KineMaster imekupa. Sasa ukitaka kuweka transition katikati ya clip yako, ukitazama vizuri katikati ya hizi clip, kama ukizoom hapa katikati ya hizi clip, kuna kialama cha jumlisha kati ya clip moja kwenda clip nyingine, kuna alama ya kujumlisha. Umeona? Hapa ndio pa sehemu ya wewe kuweka transition yako. Kwa hiyo utagusa hapa kwenye alama kujumlisha, then utakuja upande wa transition effects. Kwa hiyo utachagua transition mbalimbali ambazo unahitaji. Na hapa KineMaster imekupa transition nyingi sana. Kuna transition zaidi ya 10. Umeona, kuna transition tofauti tofauti. Kuna transition hapa ya fisheye. Mfano labda tukijaribu kuitumia hiyo. Umeona clip ambayo imeweza kuwa, umeona? Labda niseme nimeamua kutumia transition hiyo, then ina tick. Umeona eh? Kwa nikijaribu kuplay hapa kwenye clip yangu kwenda kwenye clip nyingine kutoka moja, umeona kuna transition hapo kama moshi fulani hivi au yeah. Umeona eh? Na kama transition yako unaiona inachukua muda au imekuwa ndefu sana au unataka iwe ndefu zaidi ya hapo, unagusa hapa ambapo ilipo sehemu yako ya transition. Umeona eh? Unagusa hapa, then ukiangalia chini ya clip yako hapo inapoonekana kuna numbers ambazo umepewa. Hizi ni numbers za wewe kuweza kuongeza urefu wa transition au kupunguza urefu wa transition. Labda unataka ionekane muda mrefu kiasi hicho, labda umeona kwa mfano hapo inaonekana kwa urefu, lakini labda unataka ionekane haraka, chap kwa haraka tu, chap chap. Umeona eh? Unazidi tu kuipunguza hapo tap, na ukishachagua sehemu ambayo unataka, then unapiga tiki juu, transition yako inakuwa iko tayari kutumika kama ambavyo wewe ulipanga kuhitaji kutumika. Kitu kingine ni jinsi ya kuweka effects kwenye clip yako. Umeona eh? Mfano labda unataka kuweka effects kwenye clip yako. Ni easy. Utakachofanya Una select clip ambayo umetaka kuiwekea effects. Umeona eh? Ukitaka kuweka effects unakuja hapa kwenye clip graphics. Hapa utakuwa na effects tofauti au graphics tofauti ambazo wewe mwenyewe unaweza kutaka kuzitumia kwenye clip yako. Kwa mfano hapa labda naweza nikachagua hii cinematic strips, alafu kwenye effects hizo nikachagua labda effects moja hapo, hii hapa, then nione clip yangu inakuwa inafananaje. Ngoja tu play tuone. Kama unavyoona clip imekuwa imeenda kwa mfumo huo, kama album fulani hivi. Umeona effects ziko tofauti tofauti tu, unaweza ukachagua mwenyewe unaoitaka na ipi ambayo utaona inakufaa. Kwa mfano labda ukatumia hizo na ukaweza kuweka maujanja yako yakaonekana fresh zaidi kwa effects tofauti tofauti ambazo wewe mwenyewe utahisi zitaipendezesha clip yako. Kingine ambacho unaweza kufanya kupitia application ya KineMaster ni ku adjust color. Umeona? Ni jinsi ya ku adjust color. Mfano video yako hujaipenda color yake na ukataka kuweka ku adjust labda mwanga ni umekuwa mkali au umepungua, unataka uongeze, ni rahisi tu, unaigusa clip yako then unashuka hapa chini kulia, kuna option ya color filter hii hapa. Ukigusa hii option ya color filter unaweza kuweka color tofauti tofauti ambazo unahitaji zikae kwenye clip yako. Umeona? Au ipi ambayo utaona itakupendeza wewe kuweza kukaa kwenye clip yako, alafu na clip wewe ukaiona kama imekupendeza au imekufaa. Umeona? Lakini kama uhitaji unaweka none. Umeona? Lakini kama wewe mwenyewe unahitaji ufanye color wewe mwenyewe, yani upunguze, uhitaji kuweka rangi, uhitaji kufanya nini kikubwa, unataka upunguze mwanga, sijui ufanye nini, unakuja hapa kwenye adjustment. Umeona? Hapa kwenye adjustment unaweza ku adjust video yako wewe mwenyewe unavyotaka. Unaweza ukapunguza mwanga kama mwanga uliona ni mkali, au ukauongeza kama uliona ni mdogo kwako. Lakini pia unaweza ukaongeza contrast, umeona, au ukapunguza, ni kutokana na video yako jinsi unavyoiona. Unaweza ukaongeza saturation, umeona, na ukaamua wewe mwenyewe clip yako unataka ionekane vipi, au ukaona inakupendeza kwa hapo ilipo. Lakini pia unaweza ukaongeza, ukatoa shadows, sijui ma highlights, yani kwa kifupi rangi, ukafanya adjustment zako zote za kwenye video clip ambayo unaiedit pasipo kubadilisha rangi wala pasipo kupata tabu ya kuweza kumatch zile color na video nyingine. Kingine ambacho unaweza kufanya ni kuweka text. Unaona jinsi ya kuweka text au jinsi ya kuweka maandishi katika video yako. Katika application hii ya KineMaster ni easy ukitaka kuweka text kwenye video yako. Umeona, labda kwa mfano kama unataka kutengeneza title au subtitle, au kuna stickers ambazo unataka kuziweka. Umeona, ni easy. Unakuja hapa kwenye huu upande wa layer. Kwenye upande wa layer hapa umepewa option tofauti tofauti. Umeona? Lakini moja ya option uliopewa kuna option ya text. Umeona? Hii ni option ambayo wewe mwenyewe unaweza ukaandika maandishi ambayo unaotaka. Labda kwa mfano, unaona, then unaweza uka position maandishi yako unapotaka yawe. Umeona? Unaweza ukazibadilisha pia fonts unazotaka. Yaani kama fonts hiyo hujaipenda unaweza ukabadilisha fonts. Kwa mfano hapa labda nimeweka robot sijui black italic, Umeona na kule ikabadilika font unayoitaka. Lakini pia kama unahisi ulikosea spelling au unataka ubadilishe maandishi, unaweza ukarudi hapa juu kwenye hicho kialama cha kutype na uka type kingine ambacho umetaka kukiongeza au kukipunguza, then ukawa uko fresh. Ila kwa mfano then ukawa uko vizuri. Lakini kingine kizuri pia kwenye application hii ya KineMaster kuhusu kuweka text kwenye video yako, unaweza uka animate au ukachezesha maandishi. Yaani unaweza ukafanyia animation ya maandishi. Ukigusa maandishi yako hapa, ile yako ambayo ina maandishi kwa chini, ukishaigusa hapa kwa kulia hapa, umeona kuna option tofauti ambazo umepewa. Umeona kuna option ya ku animation, umeona overall, in, out animation, alpha, umeona ku blend maandishi yako, kwa outline, ku ya shadow, kuongezea glow. Yani ni wewe jinsi ambavyo utataka kuweza kucheza na maandishi yako au jinsi ambavyo utataka yaonekane. Umeona mfano labda ukitaka ya animate, umeona unataka ya animate vipi, kwa kupop, kwa kuslide, umeona kwa kuzunguka, kwa clockwise, umeona kwa kudondoka, kwa jinsi wewe mwenyewe ambavyo unahisi yata make sense au yatapendeza nanili kwenye video yako. Tofauti na maandishi, kingine ambacho unaweza kukifanya kwenye application ya KineMaster, unaweza ukaongeza music labda kwenye video yako. Umeona labda video yako kipindi umeedit, umeona kuna kitu kimemiss, umeona labda unahitaji kuiwekea muziki au unahitaji kuweka background kwa nyuma au soundtrack, ni easy tu. Usihisi video ikawa iko bored au usihisi kama video itaboa. Fanya ni easy tu. Cha kufanya ni easy. Ukiangalia hapa kwenye interface yako au kwenye hiki kiduara, kuna option ya audio au kuna option ya wewe kuweza kuweka audio. Ukigusa hiyo icon ya audio, kushoto kwako utaona kuna option tofauti. Kuna option ya music ambazo hii ni muziki ambayo ni direct kutoka kwenye application ya KineMaster, lakini kuna SFX ambazo hizi ni sound effects tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kueditia video yako au kwa ajili ya kuongeza ubora au kunogesha video yako. Lakini kuna sehemu ambayo unaweza uka add sauti ambazo ni recorded songs na vitu tofauti. Kwa mfano hapa kwenye music, hii ni muziki yote ambayo inapatikana kwenye application ya KineMaster, lakini hapa kuna sound effects mbalimbali ambazo wewe mwenyewe unaweza ukainogesha video yako wakati wa kuedit. Lakini pia unaweza ukaongeza nyimbo ambazo unazo wewe mwenyewe kwenye simu yako. Kwa mfano hapo kwenye upande wa songs hapa unaweza ukaongeza nyimbo zote ambazo ziko kwenye simu yako na ukaweza kuieditia video yako na video ikatoka kwenye kile kiwango ambacho ulikuwa unakitaka. Baada ya kugusa, umeona wimbo wenyewe kuna icon ya alama jumlisha hapa. Kuna alama jumlisha, ukigusa hiyo alama jumlisha then huo wimbo utakuwa umeongezeka kwenye timeline yako ya kueditia. Okay, baada ya kuweka muziki wako kwenye application yako, sasa umemaliza, labda mfano ndo unataka kuexport au unataka umeshamaliza video yako, umemalizana na video yako, unataka kuexport au kusave video yako ili uweze kushare popote unapotaka kushare. Kama umemaliza, ukiangalia kwenye hii interface hapa juu kulia kwako kuna alama ya ku export au alama ya kusave. Hii alama ya kusave au kushare itakupa option ya wewe kuweza kuexport video yako katika quality ambayo unataka. Kwa mfano, kicheki hapa kuna resolution tofauti umepewa. Umeona eh? It depends na ukubwa uliochagua ndivyo ukubwa wa size ambavyo utataka. Kwa mfano huku kwenye upande wa resolution ukiamua kuchagua 1080 kwa frame, kwa 30 frame per second na ukaamua ku export kwenye kiwango hicho. Baada ya hapo ukisha set resolution yako na ukawa uko tayari kwa ajili ya kusave video yako na kuishare, unakuja save as video.
Umeona, ukigusa hapa chini hapa kwenye save as video, hii video yako itaanza kujiexport na itaanza kujisave kwenye simu yako. Mpaka hatua hii uliofikia, na hakika wewe ni editor mzuri sana na una uwezo wa kuedit content yoyote kupitia application hii ya KineMaster. Usisahau kupita kwenye channel yetu ya YouTube pale na kusubscribe ili kuweza kupata content nyingi za kuweza kufundisha tricks mbalimbali za kutumia simu yako au kutumia kamera yako na kuweza kusonga mbele kwa ajili ya kutengeneza content mbalimbali. Usijifungie ndani na kipaji ulicho nacho, usijifungie ndani na chochote ambacho unacho ambacho unaweza ukashare kwa ulimwengu na dunia eti kisa vifaa vinakunyima uhuru. Kamata simu yako, fanya matumizi yoyote ya ziada ambayo wewe unaweza ukayatumia kwenye simu yako. Share na sisi, share na jamii, share na kila mtu aliyekuzunguka. Huwezi jua bahati yako iko wapi, huwezi jua nani anakuona, huwezi jua nani anakutazama. Ni matumizi extra, na leo tulikuwa tunatazama jinsi ya kuedit video kwenye simu yako kwa kutumia application ya KineMaster. It is Octagraphy and I'm out.
Matumizi Extra.